Bunge la Korea Kusini Jumamosi hii ya leo limepiga kura ya kumwondoa madarakani Rais Yoon Suk Yeol baada ya kura 204 kati ya 300 za wabunge kupiga kura ya kumwondoa rais huyo. Hii inakuwa ni mara ya pili katika kipindi cha chini cha muongo mmoja kwa kiongozi wa Korea Kusini kukabiliwa na kesi ya kuondolewa madarakani. Kutokana na matokeo hayo, kwa sasa waziri mkuu wa nchi hiyo Ahn Duck-soo atahudumu kama rais kwa muda. Hii inakuwa kwa mujibu wa sheria za Korea Kusini. Katika taarifa yake, Waziri Soo amewaambia waandishi wa habari kwamba atatoa nguvu na juhudi zake zote kwa uendeshaji thabiti wa masuala ya serikali baada ya kupewa kijiti hicho. Duru zinasema kuwa mamia na maelfu ya watu walikusanyika karibu na bunge leo na huku wakishangilia kwa shangwe baada ya wanasiasa wa nchi hiyo kupiga kura ya kumwondoa Rais Yoon. Hata hivyo, kabla ya upigaji kura leo, wanachama 7 wa PPP walisema hadharani kwamba wanakusudia kuunga mkono hoja ya kuondolewa madarakani kwa rais, huku kiongozi wa chama hicho Han Dong-hoon hakuonesha upinzani wowote. Kufuatia matokeo ya kura ya leo, Rais Yoon atasimamishwa kazi ya uraisi huku mahakama ya kikatiba ikiwa na siku 180 kuamua iwapo itamrejesha au kumwondoa kabisa. Iwapo itamfukuza ofisini, uchaguzi wa kitaifa wa kuchagua mrithi wake madarakani lazima ufanywe ndani ya siku 60. Kutokana na kura za kumwondoa madarakani Rais Yoon, spika wa bunge la kitaifa Korea Kusini Woo Won-shik alisema matokeo ya kura yalichochewa na hamu kubwa ya watu wa kidemokrasia, ujasiri na kujitolea. Ikumbuke kuwa tangu aingie madarakani mwaka 2022, Rais Yoon Suk amekuwa na msuguano wa mara kwa mara na chama kikuu cha upinzani nchini humo. Baada ya rais wa Korea Kusini kutimuliwa madarakani, amesema hata kata tamaa.